Hii ni Mtoro TV.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, leo crew nzima ya Mtoro TV tuko pembeni kidogo ya jiji la Dar es Salaam, tuko wilaya ya Ubungo katika eneo hili la Kiluvya Madukani. Mimi ni Sheikh Mungia, lakini sanjari Na lengo la kutufikisha hapa ni maonyesho haya ya watoto takriban 120 ambao wako madrasa.
Mimi naitwa Mumba Faraji.
Inaitwa madrasa gani? Ali Badawi. Na Na idadi ya wanafunzi ambao wako hapa ni takriban 120 hivyo, akihusisha wanafunzi 50 ambao wako boarding.
Ali Alawi.
Tutaona vipaji vyao, jinsi ambavyo wanasoma zile tahfidhul Qur'an ambazo wao wamefundishwa. Labda nini ambacho labda ungependa kukiongelea kwa muda huu?
Kwa muda huu mimi naweza nikamwambia tu mtazamaji wa Mtoro TV akae tayari kutegemea mengi yaliyokuwa mazuri, na tumemwambia au tunataka kumwambia mtazamaji wa Mtoro TV kwamba Mtoro hatuna jambo dogo. Jambo lolote ambalo ukiwa unahitaji sisi tunalifata. Kwa hiyo cha muhimu tu ni kuweza kuwasiliana kwa nambari hizo ambazo zinapita hapo chini ya kamera yako, kwa hiyo kuweza kuwasiliana na sisi na sisi tutafika katika eneo la tukio.
Na jambo ndio linaanza, ni ufunguzi sasa wa Qur'an tukufu ambao utafanyika hapa, lakini nikwambie tu crew ambao nimeongozana nayo katika kamera yuko Jafari Chingsi, TC kule ama mrusha matangazo yuko Zuberi mwana wa Kisule, lakini msimamizi wa haya ni Abedi Mbonda akiwa yuko nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, lakini kuhakikisha kwamba unapata kila kitu kwenye ubora. Mwenzangu mimi ni Sheikh Mungia.
Mumba Faraji,
Tuanze na ufunguzi wa Qur'an tukufu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walillahi mulku samawati wal ard. Wa yawma taqumu as-sa'atu yawma idhin yakhsaru al-mubtilun. وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق. إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته، ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم
بارك الله فيك.
فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
هذا في كل.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها
الله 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 الله.
والساعة لا ريب فيها كنتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار.
Namna gani hivi vitu?
ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. صدق الله العلي العظيم.
Naam, baada ya Qur'ani tukufu nitoe ratiba fupi kwa wanafunzi wetu ambao watakuja kusoma. Mwanafunzi, ukishasikia jina lako utatoka, utakuja upande katika mimbar, na baada ya kupanda katika mimbar utasoma, na baada ya kusoma utashuka kwa upande ule kule, utasimama upande ule ili wale watunzaji waweze kutunza. Na wazazi insha Allah tuwatunze Wanafunzi wetu ili waweze kupata motisha wa kusoma na kufahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanafunzi atapita upande huu, atasoma, akishamaliza atatokea upande ule, atatunzwa. Na watu wote wanatakiwa watunzwe, waume kwa wanawake. Kwa hivyo inshallah, haya ni maelekezo mafupi, na inshallah mwanafunzi wa kwanza atakayetufungulia maonyesho yetu kwa leo ni Fauzia binti Jumanne. Fauzia binti Jumanne, falyatafadhal uweze kutusomea kile ambacho umekiandaa. Fauzia binti Jumanne, ukishasikia jina lako jiandae mapema uweze kunani, tusipoteze muda, tuko nje ya muda.
Mtaje na wapili ajiandae, baada ya huyu atakuja fulani.
Baada ya Fauzia wajiandae Justini Tariso na Sungu Ramadhani.
Tulia. Kaa chini kwanza paka. Mike. Jiamini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma baada, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ismi Fauzia binti Juma, ataallam fi madrasati Ali Baalawi, Kiluvya Madukani, Kisarawe Pwani. Maddati al-Qur'ana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhab wa qudiya bainahum bil qisti wa hum la yudhlamun. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard. Ala inna wa'da Allahi haqqun walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Huwa yuhyi wa yumit wa ilayhi turja'un. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahun huwa khairun mimma yajma'un. Sadaqallahul azim. Wa yaladihi hadhihi al-umur qulubul arifina ma tara, qulubul arifina ma tara fi urur, tara ma tala fi urur, qulubul arifina ma tara fi urur, idha qulubul arifina ma tara fi urur. Idha kana hadha kafiru jaha dhamuhu, qulubul arifina ma tala fi. قال سيدنا الخضر عليه السلام: سألت الأنبياء عليهم السلام كيف يكتب العبد من السؤداء وقد سبق عليه القول؟
إنه من الأشقياء. فسكت الجميع ولم يجبني هذه الأمور. فقال إنما هذا ياهذ بالصلاة علي. ولذلك قال الله تعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال أيضا: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ويقال: وبفرح أبو لهب بولادة رسول الله يخفف عنه العذاب بالسرور الأحمد وبسرور الأحمد. يقال وبفرح أبو لهب بولادته يخفف عنه العذاب. يقال
Qala sha'ir biqawli sha'ir.
في قبره بقول الشاعر: إذا كان هذا كافر جاء ذمه بتبت يداه في الجحيم مخلدة، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه العذاب بالسرور الأحمد، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه العذاب بالسرور أحمد. فما ظن بالعبد الذي كان عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. وإلى هنا أقف، وبالله وهذا بالله توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni Fauzia binti Jumaa, alikuwa akitusomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye azungumzia hivi kuhusiana na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, akaja kusema qul bi fadlillahi. Hii ni ishara tosha, tuna nafasi kubwa kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho akaleta beti yasema idha kana hadha kafiru jaa dhammuhu bitabati yadahu fil jahimi mukhallada. Kuna sifa mbaya zilikuja kwa Abu Lahabi, ametajwa vibaya kwamba atakaa motoni milele. Ndio Mwenyezi Mungu akathibitisha tabati yada Abi Lahabi wa tab, miangamia mikono miwili ya nani? Itlaqul juzu bi iradatil kulli, bali tutuzungumzia huyu. Akasema fama dhannu al-abdi alladhi kana umruhu masruru bi Ahmada, ni dhana ipi kwa mja ambaye maisha yake yote mpaka anakufa ni kwa kufurahikia na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama huyu kafiri apunguziwa adhabu kila siku ya Jumatatu kwa kitendo cha kufurahikia amezaliwa Mtume, lakini hakujua na kumwacha Thuwaibatul Aslamia huru kwa kitendo kile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampunguzia adhabu.
Mashaallah, mashaallah. Huyu ndo mtume huyo. Kwa hivyo inshallah anayefuata Salum Ali na Justini Tasiro. Jioni mbele mtume. Salum Ali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil bariya wassalatu wassalamu ala khairil bariya wa ala alihi wa Asaumu junnatu, kufunga ni ngao. Rawahu Nasir, hadithi imepokelewa na Imam Nasir. Ila huna la kulu lakum wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, shukeni ule upande ule mkatunze. Wazazi naomba tuwatunze watoto. Wazazi naomba tuwatunze watoto wetu. Anayefuata Sungu Ramadhan na Rahim Oscar. Sungu Ramadhan.
Sheikh, unaacha nafasi kidogo nishereheshe. Pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil bariya wassalatu wassalamu ala khairil bariya wa ala alihi wa sahbihi alladhina humul khiratu minal bariya. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuja mbele yenu kuwasomea hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi, jina langu Rahim bin Oscar. Ismi Sungu Kasim, ataallam fi madrasati Al-Balawi fi Kiluvya Madukani, Kisarawe Pwani. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Izhad fi dunya, ipe nyongo dunia, tuhibbaka Allah, atakupenda Mwenyezi Mungu. Wazhad fi ma inda nas, na vipe nyongo vile vilivyomo kwa watu, tuhibbaka nasu, watu atakupenda. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibn Majah. Ila huna aqulu lakum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum. Tuwapongeze hawa wazungumzia kuipa nyongo dunia. Rizika na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Usivitolee macho vitu vya watu, kwa sababu riziki anatoa Mungu. Kile ulichokuwa nacho ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia. Usione roho mbaya riziki ya mwenzako. Inshallah.
Tayeb. Haya, anafuata Nasir Adam na Tarik Salum. Nasir Adam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil bariya wassalatu wassalamu ala khairil bariya wa ala alihi wa sahbihi alladhina humul khiratu minal bariya. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuja mbele yenu kuwasomea hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi, jina langu Nas bin Adam.
Ismi Tariki
Maliki Salim. Ataalam fi madrasati al-Balawi fi Kiluvya Madukani Kisarawe Pwani. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Al-ihsanu, wema, antaabudallah, ni wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu kana katalahu, kana kwamba wewe namuona. Fa in lam takun talahu, ukiwa wewe muoni, fa innahu yaraka, kwa hakika yeye anakuona. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari wa Muslim. Ila huna aqulu lakum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, anayefuata Bukhari Abdullah na Jafar Juma. Bukhari Abdullah na Jafar Juma hawapo?
Bukhari.
Bukhari wapi? Ndio some huko, ujue hata jina lako Sheikh.
Mwingine.
Mwingine Jafar Juma.
Jafar Juma.
Jafar Juma. Haya, anayefuata baada ya hapo Zulaikha Yahya, ajiandae.
Soma. Sogea kwa twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan nastaftu bihi alkhairat wal barakat wa natubu bihi an-nusrata ala al-aziyat. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad zil mujizati al-bahirat wa ala alihi wa sahbihi zawil fadli wal hibati. Amma bati, ismi, jina langu Uhali Abdalla Sajiliwa. Kifta mamakum niuzakirakum min kalami Sadiun Salim. Wa akulu, na nasema kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Azina yuli sulfaka, zina inashafaki. Rawahul Baihaqi.
Hadi salam.
Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, shuka.
Huyu anaelezea zina. Zina inaleta ufakiri. Ukijikirisha sana kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yako yanakuwa magumu. Huyu Al-Bukhari, Sheikh mkubwa Bukhari huyu atuletee vitu vizito. Zinaa na yarithisha ufakiri, tujiepushe na mambo hayo.
Inshallah. Lakini wazazi mnapokuwa mnakuja kutunza, kuna sahani ya walimu pia isisahaulike. Kwa hivyo ndio mnatunza watoto alafu mwalimu anakuwa kavu. Kwa hivyo inshallah ukija kutunza hapa 10,000 iangukie kwenye sahani pale. Haya, anayefuata Zulekha binti Yahya. Zulekha binti Yahya. Baada ya Zulekha ajiandae Sofia Huseini. Baada ya Zulekha ajiandae Sofia binti Huseini. Ukisikia jina lako fanya haraka kuja huku mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Liudhakilakum min kalami sayyidil mursalin. Wa aqulu, na nasema, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie juu yake, man ata arrafa, mtu mwenye kumwendea mganga, fasalu an shay'in, akamuuliza kutokana na kitu chochote, lam tuqbal lahu salatu, hatakubaliwa yeye sala yake, 40 yaum, siku 40. Rawahu al-Bukhari Muslim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu anazungumzia masala ya kule Kalumanzira. Kuna watu wanaenda kwa nani? Kwa Kalumanzira, kwa waganga. Mtu anaenda anasema, kwa hebu tazamie bwana, naona mambo yangu hayaendi. Waganga wote ni waongo. Kama ungekuwa waganga wote ni kweli, si ungekuwa matajiri? Mwenye kumwendea mganga akamsadikisha kwa kile akisemacho, basi kwa hakika swala yake haitokubaliwa siku ngapi? 40. Kila mmoja anajua katika nafsi yake. Wewe ukitaka kufanya mambo yako unaenda kwa nani?
Haya, ujumbe umefika. Haya, aje Sofia binti Hussein.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan nastaftihu bihi alkhairat wal barakat wa natlubu bihi an-nusrata alal adhiyat. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad dil mu'jizatil bahilat wa ala alihi wa sahbihi dhawil fadli wal hibat. Amma ba'd. Ismi, jina langu, Safia binti Hussein, ata'allam fi madrasati Ali Balawi fi Kiluvya Madukani, Kisarawe Pwani. Kiftu amamakum niudhakirakum min kalami sayyidil mursalin. Wa aqul, na nasema, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie juu yake, iyakum wadain, jiepusheni na madeni, fa innahu, kwa hakika hayo madeni, hamu billaili, analeta mawazo usiku, wa madhallatu binnahar, na udhalili mchana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, tumpongeze.
Huyu akilizungumzia kuhusiana na masala ya deni, tujiepushe na madeni, kwa sababu ukiwa na madeni watu wote wanaokudai wewe, ukimwona tu kazi yako ni kukimbia tu, unakuwa huna amani. Unaona sahani ya mashehe pale imenuna, isingelikuwa ni mashehe hawa watoto wangesoma nini? Mbona hatusikii yes no? Sahani ya mashehe utakuta 50, 100, 200. Hatusemi tunataka pesa, hapana, bali insanu ala nafsihi. Usipomtunza mwalimu atakuwa vipi na jitihada ya kumfundisha mwanao? Mwalimu akinung'unika ndo hatimaye mtoto anakuja kusoma vitu ambavyo havieleweki hapo, kwa sababu mwalimu hana radhi naye. Mimi nafundisha hapo, watu hawaniangalii.
Mashaallah. Haya, aje Saima Khamis.
Saima Hamisi ajiandae, Khadija Hamisi na ajiandae Lailat Khalidi. Saima,
Saima, Saima. We, njoo. Yako unaenda bungeni. Pitie.
Ajiandae Khadija binti Hamisi.
Sogea. Soma.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalam ala sayyidi Muhammad wa baad. Ismi Saima binti Hamisi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, ittaqu firasatal mumin, ogopeni tizamo la mumin, fa innahu yanzuru binurillahi, hakika yeye anatizama kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Rawahu Tirmidhi. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Huyu anazungumzia kuhusiana na kuogopa tizamo la muumini. Kila muumini ni Muislamu, lakini si kila Muislamu ni muumini. Usidharau usichokijua. Waweza kumdharau shehe, akikutizama tu basi wapata madhara. Ittaqu firasata almu'min ni amri.
Haya, anafuata Khadija binti Khamis. Ajiandae Lailat, ajiandae pia Abdallah Sam.
Kivaru faraja.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kafa wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Intidharu faraja, kusubiri faraja. Biswabi, kwa kusubiri. Ibada tu ni ibada. Lawahu Abiyaqi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Anzalu nasu, wawekeni watu, minanzilahum, katika vyeo vyao. Lawahu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah, tumpongeze. Haya, aje Lailat bint Khalidi. Lailat.
Huyo mwisho anaingia ubuni. Tangaza. Abdurrahman.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Na Rasulullah, amekataza Mtume wa Mwenyezi Mungu, antahlika almar'atu, kunyoa mwanamke, ras, kichwa chake. Rawahu Isaiyu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. La yadkhulul jannata, haingii peponi na namamun,
Mfitinishaji.
Mfitinishaji. Rawahu Anasaiyu. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu alikuwa anazungumzia Mtume amekataza mwanamke kunyoa kichwa chake, lakini sisi tumegeuza mpaka tunaunganisha nywele. Mtume anasema ni kuunganisha nywele amelaaniwa. Sasa wewe dada yangu, mama yangu, hebu jiangalie kichwani, nywele zako zikoje? Kila mmoja anajua kichwa chake ameunganisha na kitu gani. Kama unajijua upo katika sifa hiyo, umelaaniwa. Kwa hiyo tubia kwa Mwenyezi Mungu. Ukitoka hapa kafungue. Mtu anaunganisha na nywele za muhindi aliyokufa. Hizi nywele unaziunganisha ni wahindi waliokufa, mnauziwa. Mtu ananuna anaweka fashion. Hapo akifanya hivyo anaona ameendelea.
Amen. Inshallah sasa hivi kidogo kuna hawa wanafunzi wa bodi tutakuwa tunachanganya kutokana na sije tukakosa muda. Kwa hivyo inshallah sasa hivi tumsimamishe Abdurrahman bin Nuhu aje atusomee kile ambacho amekiandaa. Abdurrahman bin Nuhu, karibu uweze kusoma.
Akitoka huyo anafuata, ajiandae Muhammad Khalid. Muhammad Khalid. Tuletee viti Alhabib, tuletee viti. Jiamini, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalali wasi'ul karami azimil ifdal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad المبعوث لتتميم مكارم الأخلاق المفضل على كافة المخلوقات على الإطلاق، وعلى آله مصابيح سنة الأعلام وأصابيح الباذلين أنفسهم لتوضيح الشرائع والأحكام، وعلى سائر الأئمة المجتهدين القائمين بحفظ ناموس الدين. كيف لا ومصداق عمن لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. قال الشاعر: فهو مفسر للكتاب وإنما نطق النبي لنا به عن ربه. اسمي عبد الرحمن بن نوح، طالب في مدرسة آل بعلوي في كلوب مدكاني كسراء بواني. قفت أمامكم لأذكركم من كلام سيد المرسلين الذي أثنى الله بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. وأقول في فضل أهل البيت رسول الله صلى الله عليه وسلم محبتهم, katika ubora wa watu wa nyumba mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani na kuwapenda. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Innama, haka si vinginevyo, yuridu Allah, anataka Mwenyezi Mungu, liyudhhiba ankum, akuondoleni kwenu nyinyi, arrijsa ahlal bait, uchafu watu wa nyumba Mtume, wa yutahhirakum, na kutaharisha nyinyi, tathira, kutoharika. Warawa Muslim an Yazid ibn Hibban, na mpokea Muslim kutoka Yazid ibn Hibban, qala, amesema, intalaqtu ana, niliondoka mimi, wa Husain ibn Sabrat, na Husain ibn Sabrat, wa Amr ibn Muslim, na Amr ibn Muslim, ila Zaid ibn Arqam, kwenda kwa Zaid ibn Arqam radhiallahu anhum, radha Mwenyezi Mungu ziende juu lao. Falamma jalasna ilayhi, pindi tulipokaa mbele yake, qala Husain, alisema Husain,
Laqad laqita Zaid khairan kathira, haka umekutana ewe Zaid na kheri nyingi. Raaita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu lake. Wasami'tu hadithahu, na umesikia hadithi zake. Wa ghazauta maahu, na umeenda naye katika vita. Wasallaita khalfahu, na umeswali nyuma yake. Hadithna Zaid, tuhadithie sisi ewe Zaid, ma sami'ta min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa vile ulivyosikia kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu lake. Qal, akasema Zaid, ya ibnu akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, wallahi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laqad kabirat sinni, haka umekwenda umri wangu, waqadumu ahdi, na imekaribia ahadi yangu, wanasitu baadhi alladhi kuntu a'i min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na nimesahau baadhi ya ambayo nilikuwa nikisikia kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu lake. Fama hadathtukum, kile nitakachokuhadithieni, faqbalu, kikubalini, wama la fala tukallifunihi, na kile nilichokisahau msinilazimishe nacho. Thumma qala, kisha akasema, qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisimama mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu lake, yauman, siku moja, fina, kwetu sisi, bimai yuda kham, sehemu ni kisima itoe kham, baina Makkah wal Madina, sehemu iliyoko kati ya Makka na Madina. Fahamidallah, akamshukuru Mwenyezi Mungu, wa athna alaihi, na akamsifu juu yake, wa wa'adha, na akatoa mawaidha, wa dhakara, na akakumbusha. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'd, ala, fahamuni, ayuha nnas, enyi watu, fa innama, haka si vinginevyo, ana bashar, mimi ni mwanadamu, yushiku, imekaribia, anyati ya rasula rabbi, kunijia mjumbe wa Mola wangu, faujibu, nami nitakubali. Wa ana tarik fikum, na mimi nimeacha kwenu nyinyi, thaqalain, vizito viwili. Awaluhuma, cha kwanza kati ya viwili, kitabullah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, fihi lhuda, ndani yake kuna uongofu, wa nur, na nuru. Fakhudhu bikitabillah, kichukueni hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu, wastamsiku bihi, na shikameni nacho. Thumma qala, kisha akasema, wa ahlu baiti, na watu wa nyumbani kwangu, udhakiruhum Allah fi ahlu bait, na kumsheni kwa Mwenyezi Mungu juu ya ahlu bait. Faqala lahu Husain, akasema kumwambia yeye Husain, wa man ahlu baiti ya Zaid, na ni wepi ahlu baiti ya Zaid? Alaisa nisauhu min ahlu bait, je, wake zake si katika watu wa nyumba Mtume? Qala, akasema Zaid, nisauhu, wake zake, lasna min ahlu bait, si katika ahlu bait, walakinna ahlu bait, lakini ahlu bait, man hurima sadaqata ba'dahu, ni wale walionyimwa zaka baada yake. Qala, akasema, wa man hum, na ni akina nani hao? Qala, akasema Zaid, alu Ali, ni watu wa Ali, wa alu Aqil, na ni watu wa Aqil, wa alu Jaafar, na watu wa Jaafar, wa alu Abbas, na watu wa Abbas. Qala, akasema, kullu haulai hurima sadaqa, je, hawa ndio walionyimwa sadaka? Qala, akasema Zaid, naam, ndiyo. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu Al-Habibi Abdurrahman bin Sheikh alikuwa akitufafanulia Ahlul Baiti na fadhila zao. Kwa hiyo jamani, tumwangalie huyu shekhe mkubwa, amezungumza vitu vizito sana, hususan kandamizia sana Ahlul Baiti Rasulillah. Kuna ujumbe umetoka hapa kwamba haya maulidi ni ya banati, wamekosa nafasi mpaka wanakaa juani. Kwa hiyo kama kuna kina baba hapa wamekaa, waombwa wapishe ili wakina mama waweze kupata nafasi, kwa sababu haya maulidi ni ya kwao. Naomba.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hilo limesemwa, lakini tulikuwa tunafanyia kazi. Sio yani hapo kuna istiradhi ambayo inahusu pia kina baba, sio? Kwa hiyo tuwaambie waondoke hivi hivi kama tunawatenga. Na tunaomba kuna viti vinawekwa pale, tunaomba wakae hapo. Wanaume wote wakae pale. Kuna viti hapo kwenye mti hapo, naomba mkae hapo. Ili ile ikhtilatu ikosekane na tupate ile adabu ya shughuli ya Kiislamu.
Tupate ile adabu na mafundisho tumeachiwa na kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna viti hapo, tunaomba tukae hapo. Kuna kivuli tu kizuri pale. Tafadhali. Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal.
Tuza kabisa. Soma.
Alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal. Wasi al-karam azim al-ifdal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-mab'uth litatmim makarim al-akhlaq المفضل على كافة المخلوقات على الإطلاق، وعلى آله مصابيح سنة الأعلام وأصحابه البادرين أنفسهم لتوضيح الشرائع والأحكام، وعلى سائر الأئمة المجتهدين القائمين بحفظ ناموس الدين. كيف لا ومصداق عمن لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. قال الشاعر: فهو مفسر للكتاب وإنما نطق النبي لنا به عن ربه. اسمي محمد بن خالد، طالب في مدرسة آل بعلوي في كيلوب مدكان كسراء أبوان. كفت أمامكم لأذكركم من كلام سيد المرسلين الذي أثنى الله بقوله وإنك لعلى خلق عظيم. وأقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, la tahasadu, msihusudiane, wala tanajash, wala msipelelezane, wala tabadhu, wala msichukiane, wala tadabbaru, wala msipeane migongo, wala yabiu baadhukum, na wala msiuze baadhi yenu, ala bai'u baadhi, juu ya bei za watu wengine. Wakunu ibadallah, na kuweni waja Mwenyezi Mungu, ikhwana, ndugu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. La yadhlimuhu, asimdhulumu, wala yaghudhahu, wala asimfedheshe, wala yakdhibuhu, wala asimkadhibishe, wala yahkiruhu, wala asimdharau. Atakuwa hahuna, ucha Mungu ni hapa. Wayushiru la sadrihi, na alikuwa anaashiria Mtume katika kifua chake, thalatha marat, mara tatu. Hasabi mrii, yatosha kwa mtu, mina shari, kwa mfanya shari, an yahkira, kumdharau, akhau, ndugu yake, akhau, ndugu yake. Almuslim kulli almuslim, muislamu muislamu mwenzake, haramu ni haramu, damuhu, damu yake, wa maluhu, na mali yake, wa irdhuhu, na heshima yake. Rawahu Muslim. Sadaqa Rasulullah.
Hadha salam. Yana hadha salam wazuri. Na huyu alikuwa akizungumzia masala ya kutokuoneana roho mbaya. Tupendane. Kupendana ni ibada, tusichukiane. Baada ya kutoka Muhammad Khalidi afuatia Ramadhani Amir. Ramadhani Amir popote alipo anakaribishwa, tuletee vitu.
Baada ya huyo ajiandae Mundhir Swaleh upande wa sira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ismi Ramadhan bin Amir. An Ibn Umar radhiallahu anhuma, kutoka kwa mtoto wa Umar radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Qal, amesema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Qal, amesema umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa kupigana na watu, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka ashuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadar Rasulullah, na hakika Muhammad mjumbe, hakika Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa yuqimu salat, na wasimamishe swala, wa yutu zakat, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalik, pindi watakapofanya hivyo, asamu minni, watahifadhika na mimi. Dimauhum, damu zao, wa amwaluhum, na mali zao, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum, na hisabu zao, ala Allahi ta'ala, zipo juu ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Rawahu Bukhari wa Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qal, amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu na anayeiamini siku ya mwisho, falyakul khair, ni aseme khairi, au liyasmut, au anyamaze. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho, falyukrim jarahu, ni amkirimu jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, ni amkirimu mgeni wake. Rawahu Bukhari wa Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, atunze shekhe huyo, amezungumzia habari kubwa. Anayefuata Mundhir ibn Saleh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Ismi Mundhir ibn Saleh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yata'allamu fi madrasati Ali Ba'alawi fi Kiluvya Madukani Kisarawe Pwani. Maddati mu'jizat an-nabii. Udhkur thalathan min mu'jizati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taja miujiza mitatu ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Min mu'jizatihi sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa muujiza ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, haninul jadhu, ni kulia kigogo, limufarakatihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuachana na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, kwa sauti anshari, kama vile sauti ya anshari, wa ghaya naqati lati, naye ngamia ambaye ukhidha waladuha, amechukuliwa mtoto wake, wa tu'atu shajara lahu, na miti kumtoa yeye, wa taslimuha alayhi, na kumsalimia juu yake, wa ikhbaruhu, na kutolea habari kwake, bimauti Najashi, kwa kufa mfalme Najashi, fil yaumi alladhi mata fihi, katika siku ambayo amekufa ndani yake.
Wanafunzi waketi kidogo, wanafunzi
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu anazungumzia miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa miujiza yake ni haninu kile kigogo alichokuwa kikalia Mtume, kilipotolewa basi kilikuwa kikalia. Kwa nini ya Rasulullah walitoa hiki ni kigogo? Je, mimi na wewe unalia kwa ajili ya kitu gani? Bali insanu ala nafsihi basira.
Anayefuata Tariki Almas. Tarik Almas ajiandae Nurat binti Khamis.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Ismi Tariq bin Almas. Ata'allam fi madrasati al-Ali Ba'alawi fi Kiluvya Madukani, Kisarawe, Pwani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maddati wasiyatan nabii ala ummatihi. Limadha awsa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam?
Ni kwa kitu gani alihusia Mtume sallallahu alayhi wasallam ummatahu qabla intikalihi, umma wake kabla ya kuhama kwake, ila rafiki al-a'la, kwenda kwa rafiki wa juu. Ausa nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alihusia Mtume sallallahu alayhi wasallam ummatahu qabla intiqalihi, umma wake kabla ya kuhama kwake, ila rafiki al-a'la, kwenda kwa rafiki wa juu. Biwasaya adhimatan, kwa nyusia tukufu, minha, miongoni mwazo, annahu qala, hakika yeye amesema, as-salatu as-sala, na wahusieni kuswali, na wahusieni kuswali, wama malakat aimanukum, na vile ambavyo imemiliki mikono yenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, aje Nurdin bin Khamis na Nura bin Khamis au mapacha. Nura.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ba'd. Ismi, jina langu Nurdin bin Khamis. Nurati bin Khamis. Mata nuzila ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam, ni wakati gani uliteremshwa juu ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Alwahyu minallahi taala, wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anzalallahu alaihi wahaya, aliteremsha Mwenyezi Mungu juu yake wahyi. 40 sanata, miaka 40, ala Jibrili, juu ya mkono wa Jibrili alayhi salam, juu lake rehema na amani. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, sahani ya mwalimu pale inaachwa tupu. Mwishoni tutakuja tuwanyang'anya wanafunzi mnawatunza. Haya, amefuata Ahmad Nuh na Hamid Maganza.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.